Hello, watu wananipigia nikiwa live hadi nakatika sasa, hata tunaanza tena show afresh. Hello, the Lucky Mum family. Welcome again. By the way, watu wananipigia mpaka live inaanguka. Anyway, I'm back again. So, in case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727846930. So nimeanguka ndio ninarudi sasa. Kuna watu wanapiga nikiwa live, inanikalia ngumu kuendelea na show. So guys, you can see it up the screen. I'm back. Tuendelee. So I was talking about this lady anaitwa So Funny. Anasema yeye ni kemboi wa house to house na kona 3 months. So anauliza kama itamletea shida akihome. Ndio nilikuwa nacheka nikasema hiyo comment yake ni funny kwa sababu house to house wewe ni mali ya kampuni. Siku zote hata niliwaambia kama wewe ni wa house to house, bosi wako ni kampuni. Hiyo kampuni yako ndio inahakikisha umerudi nyumbani ama umekaa. The Anointed wanasema mambo like mampoa sana. Karibu sana kwa show by the way. Wale wageni wenye wako hapa, this show we do it on a daily basis. Inakuanga in the evening hours. It used to be in the morning hours, but saizi huwa naifanya jioni because morning hours nakuanga busy. So huyo msichana mwenye anasema ni wa house to house, anasema ako na 3 months na amesha kemboi. Ile siku utarudi nyumbani bado utakuwa na shida kwa sababu kampani yako itakukujia pale deportation, because the moment utafika deportation utachukuliwa fingerprints na ofisi yako itaitwa, watapigiwa simu, wao ndio watakuwa wa kwanza kujua uko deportation, watakukujia pale, unaona, watakukujia pale, urudi kwa ofisi ufanye punishment, utafanya kazi without pay. So kama wewe ni wa house to house, wewe tafuta yako hiyo ya miaka 2 tena ujue tu ofisi itakukujia deportation na utafanya miaka 2 for free. Rina anasema kumbe mama nijipeleke embassy juu ofisi nita huh? Utaitishwa pesa. Na by the way latest, mama bosi wangu amenitumia pesa kwa Western Union, please nitafanya hiyo irudi. Ikiwa amekutumia pesa kwa Western Union, yeye mwenyewe ndiye atarudisha. Yeye mwenyewe ndiye atarudisha. Kama itachukuliwa nikimaliza, I don't know, ninakuanga sijui how many days, alafu inarudishwa. Yeye mwenyewe ndiye atareverse hiyo pesa. Kama amekutumia, sio wewe unarudisha. Na kama alikutumia, inawezekana boss anakutumia pesa ukiwa Saudi Arabia, anakuwekea Western Union, it means wewe utaenda kuchukua hiyo pesa. Kama hauko pale, atakureversia, atumie nini nyingine, atumie method nyingine tofauti. So mtu wa house to house ukikemboi, ni wewe ni mali ya kampuni itakukujia. So nilikuwa nasema kuna kemboi nilikuwa naongea na yeye vile nilikuwa nawaambia unaweza enda embassy ushughulikiwe. Nasikia kuna mwanaume ako embassy saa hii kwa gate. Ka wewe ni kemboi anakataa usiingie ndani. So I'm just sharing this because nataka watu pia wafunguke macho. Juu nilikuwa nawaambia unaweza enda embassy kama wewe ni kemboi utengenezewe karatasi na ujikatie ticket. But kuna mwanaume ako pale embassy akuruhusu uingie hata uende kujieleza. Anaweza reverse, mimi nilikosea nikaweka majina yangu lakini ali reverse. Yeah, ule mwenye ametuma ndiye ata reverse. It is possible. So sahii Kemboi wakienda embassy kuna mwanaume ako pale, I'm going to gather his information. At least nijaribu kumsukuma kidogo, hata kama nitamuanika ndio maybe atulie kidogo, kwa sababu ukifika pale anakuambia tushughulikie makemboi, anakufukuza. Meaning sasa kama utakuwa umekemboi utahangaika vibaya sana. Ukienda huko kwa embassy hautasaidiwa. Huyo mwanaume ako hapo gate, sijui majina yake vizuri, but I'm going to ask so that nijue the reason why hawezi kuruhusu uingie hapo embassy ndani. Nasikia ni kubaya because there is a lady amenielezea akaniambia amefika embassy kuna mwanaume ako hapo kwa gate, aruhusu hata amemwambia Kemboi hatuwashughulikii. So niambie utazurura kwa nchi ya wenyewe mpaka lini? Utazurura kwa nchi ya wenyewe mpaka lini? Because kama mtu amejisalimisha aende embassy, na hapo embassy ndio watu wanasaidiwa.
Mbona huyo mwanaume anakataa watu wasiingie ndani wajieleze shida zao? Hiyo embassy ni wapi? Riyadh. Kama unataka location ya embassy unaweza kukutumia. Like mom, my boss took me to the embassy and no one opened for me till I asked for some dalala to pick. Exit huwa ina expire, yes, kama ni re-entry exit visa. But kama ni final exit visa, hai expire. Si nakwambia bosi alikupeleka embassy, hakuna wanakataa. Kuna mwanaume nasikia kwa hapo embassy aruhusi watu waingie ndani. Sijui sasa juu lazima unajua hiyo that is an emerging issue. Like mom, Lebanon kuna embassy? Hakuna embassy, ni consulate. Na watu wa Lebanon, mimi nakwambia ukikuwa na shida Lebanon, usikemboi. Usikemboi kwa sababu ile siku utarudi nyumbani itakukalia ngumu. Utapelekwa kwa consulate. Na utafanya kazi for free kwa consulate, atakuwekea hata kama ni miezi 8. Na hautalipwa na ujitafutie ticket. What about Iraq? Hakuna Kenyan embassy in Iraq. Alafu huyo consulate nasikia analalisha wasichana videadly. So afadhali ukikuwa na shida ukae huko kwa bosi wako, utafute njia ya kurudisha ofisi, lakini utafute msaada ukiwa kwa bosi wako. Ukikemboi in Lebanon it is dangerous. Pamela mwenye willing tukurane video call WhatsApp. Ng'ombe hii. Enda ukule nyasi. Wacha ni mblock kwanza. Tuko hapa kufanya vitu zetu, kuna mawazimu wanakuja hapa kuleta ujinga. So ukiwa Lebanon, and Lebanon hakuna Kenyan embassy, consulate sidhani kama huyo jamaa yeye anakuanga na mfanyikazi wake. Yeye ni wale wenye wanahangaika, mtaenda mfanye kazi for free, muhangaike. Muhangaike mpaka mshangae. Hakuna Kenyan embassy in Lebanon. Hakuna Kenyan embassy in Iraq. Kuna message nini imenipita hapa. Nasema nilikuwa nasema bosi aliniambia ikama kumkatia ikama ni expensive na nataka kuhome. Ikama bosi wako akukatie mapema haiwezi kuwa expensive, lakini akikaa sana bila kukatia ikama atapiwa fine na itakuwa expensive na itabidi akulipie because hautaishi hapo milele. Yes, Oman kuna embassy. Kuna Kenyan embassy in Oman. Iko embassy in Oman. Yes, iko. Iko, lakini wanashikana na mabose saa zingine unahangaishwa sana. Mnaona watu wanalalanga embassy ya Oman kwa sababu unasema unapata boss anasema alipwe pesa yake. Na embassy inakuambia huwezi toka kama boss wako hajakuruhusu. So most of the time unapata embassy inashikana. Niko Riyadh naweza kemboi before Ramadan. Siwezi jua juu Ramadhani sio yangu. Ni nini mbona watu wanakuja kuuliza kama wanaweza kemboi? Kwa nimeona hiyo question leo karibu na watu watatu hata kwa inbox yangu nashangaa, mmetumwa mnijaribu. Shetani amewatuma mnijaribu. Ukikemboi si ni kwa hiari yako. Is it a must that you have to ask someone kama una kemboi? Hebu mwachange kuleta ujinga hapa. Ramadhani si yangu. Sasa mnajua naniuza before Ramadhani ni kama hiyo Ramadhani la mom nikikemboi haitafanyika. Oh, give me a break. Tupendane na tuambiane ukweli. Mambo ni mabaya. Mambo ni mabaya. Tuheshimiane. Watu watume request tuchape mshene. Oh, unajua vitu zingine nasikianga kucheka. Aki mnakuanga na majaribu. Niko house to house na mtoi wangu ni msick, anahitajika kidney transplant, nataka kurudi Kenya. Unaongea na ofisi kama uko kwa ofisi mama. Unaongea na ofisi. Watu watume request tuchape mshene yake. Mimi sitaki kuongea. We tap tap add 5K. Watu wa tap screen. Tap tap by the way. Niliona hii masaa ni mzuri kwa mshene. So watu wa tap tap screen tukiendelea. So kuna msichana mwingine pia niliona ananiambia amemaliza 5 months na bosi wake amemwambia jibaie food. Madam, madam, hiyo ni food gani utajibaia? Kwani mnafanya kazi ofisi moja na bosi wako? Ukiona tajiri anakuambia ujibaie food, mama, hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag.
Acha nitulie kwa contract vile unachukia kukemboi. Kwa sababu nyinyi unajua kuna vitu zingine sijawahi onyeshana hapa. Lakini kuna wale watu wenye wako close na mimi nimewahi share na wao. Msichana mwingine alikuwa anamaliza contract. Alikuwa hata niliwaambianga because niliona sitaki kuongea hiyo mambo sana. Watu wanafikiria tu nachukia, but it is because I love you. Sitaki yani watu wapitie shida. Uniletee content hapa. Utasikia tu watu wanasema, sasa ni Kemboi umeona? Kama ni Kemboi ndio maana umeleta. Huyo msichana alikuwa amebakisha 3 months. Msichana mwenye alikuwa Kemboi akaenda kwa hiyo nyumba penye alikuwa anafanya, akamwambia anaweza mpeleka wafanye kazi huko nje, amtafutie kazi. Like vile alienda kwa hiyo nyumba akafanya siku kidogo akapewa pesa mingi. So ule akaona maybe huko kuna kulia vizuri. Alikubali kuenda. Vile alienda, walihakikisha kwanza wamemnyang'anya ile pesa yenye amesave. Na wakati alianza aliletewa wanaume wa murarue, aliraruliwa. Mpaka hiyo simu ilikuwa inakaa kama unajuanga ile ndizi ya kale ka kitu ka ndizi yenye watu wanapika inakuwa kama cabbage, ile inakuanga hivi. I think nitafanya nayo video. Ile kitu ya ndizi imehang hivi. Walimdunga chupa na hivyo ndiyo alifura. Ndio ninasema sasa huyu ni binadamu wa kawaida mwenye anakutoa kazi yako anaenda na kuhangaisha. Ndio anajaribu kuambia watu kuna vitu zingine unaweza zuia. Unaona? Enkondo, yes, enkondo. Walimdunga, walimchafua hiyo simu 1 na wakamdunga chupa. Na imagine alikuwa amebaki na miezi ngapi? So ninashindwa, au ni binadamu wa kawaida unaweza chukuaje msichana sister yako uende umwangaishe? Unajua hao ni watu wenye wamechoka na maisha, wako na unyama ndani yao. So mimi siwezi penda. Mimi nikiona mtu anaenda kuumia, mimi afadhali tu nikuambie, unichukie tu, lakini nikuambie. Najua kuna watu wanasikia kunigonga mawe. Rusha, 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 rusha. Kwa sababu hawaambiani ukweli. Mliona kuna Kemboi alikufa hapa. Mliona what happened? Yeah, leo umenona. Mimi nakuanga mnono guy. Mimi nakuanga mnono. Mimi na kondoo tuko kwa the same WhatsApp group. Mimi nakuanga mnono, sikudanganyi. Maybe uliniona kama niko na njaa hiyo siku. Nakuanga mnono. Ah, watu wa the Lucky Mum family. We unapangwa ukiwa unaona. Anyway, watu wapande hapa, ukweli we na kondoo hakuna different. Hapo sasa. Same WhatsApp group. Sio mnono jamani, ni munene. Walimu wa Kiswahili walienda off. Like mom, our graduate, I love you. Thank you. Damian anasema similar. Basi kujeni, hamwezi kuja kwa mshene yangu alafu mwanze kunitukana. Kwani mnataka nilie? Kuja kwa show tukule mshene. Awa. Yaani mko na maneno. Na mnono ni nguruwe. Ile dunia iko na maneno. It is Mama Pendo. Call me last. Karibuni kwa show. Like mama ako Nyamira anakula matoke.
Like mom sasa,
Nyamira bado sijafika. Nikifika Nyamira nitawaambia.
like mom sasa,
Poa sana mambo. Ngoja huyu kunyonga leo.
niko poa, niongea
Kuna huyu ananyonga anaitwa Mr.
haraka haraka before niende,
Kwanza kwanza ni mblock. Niambie.
niongea haraka haraka before waniite.
Okay, ongea, tuko hapa.
Nilikuwa nasema kuna rafiki yangu amekaa 3 years Saudi na hakuwahi sikiwa igama hata siku moja. So hiyo miaka yote yeye tukamuuliza, kwani huku unajua igama inahitajika? Akasema walikuwa wanasema watampeleka watampeleka, hadi saa hii ana. Saa hii mara ya kwanza akapoteza brother yake, hakuenda.
Saa hii amepoteza mwingine, so anafaa aende mazishi. Sasa akaambia madamu wake anataka kuenda, akamwambia huna igama, huwezi toka huku unless tumekufuatilia igama, na igama kufuatiliwa saa hii na umekaa 3 years ni expensive, kuna fine. Sasa anauliza atafanya aje, na bosi anamwambia ukienda huko na wewe pia utakufa. Brothers wako wawili wamekufa, pia wewe utaenda kukufa. Wewe kaa hapa tu, ni kama wanataka kumweka.
Hebu watu wa tap tap screen, watu wa tap tap screen. Unaona vile tunakuwa brainwashed. Mtu unakuwa brainwashed hadi unakuwa mjinga. Kwa hivyo ataishi hapo, alienda hapo ndio watu wakufangi.
Mm.
Huyo bosi wake anasikia ni mgonge ngumi na unajua ni expensive. Bosi atapigwa fine but sio expensive kushinda ile kazi yenye amewafanyia. Tuambiane ukweli. Kuna mtu anasema yaani huyu hata huwa ndo ananitia moyo kila siku. Huyo ni Spinika. Anaitwa Spinika huyo rafiki yako?
Eh, anaitwa Spinika.
Mimi sijifa nimeona comment section.
Kumbe mnamjua.
Mimi nawaambianga siku mingi, by the way, wanawaambianga watu wacheni kukatalia kwa wenyewe. Wacheni kukatalia kwa wenyewe mkikula supu. Watu wanasema ninaongea vibaya. But hiyo ikama nakuambia wakati unaanza kuhangaishwa unapatanga uko peke yako. Utapelekwa airport, si unaona kama saizi huyo Spinika akikatiwa nini ticket aende airport. Wale watu wa airport unajua wao wanafuata rules. Wakifinya kwa wakifidi kwa kompyuta waone hana exit, unajua wanamwacha hapo.
Yes.
Hawezi lia, unalilia nani na wale watu wako on duty? So yeye anataka bado bosi wake amwambie utaenda kukufa na yeye aogope. Hiyo ndio shida. Na sasa atatoka hapo, kwa hivyo atatoka hapo milele. Kwa hivyo yeye ataangalia maisha ya mabosi wao ati maisha ni expensive. It is not making sense.
Sasa amejaribu kumwambia nikatie mahali nimefikia, nimechoka hadi nataka kwenda nipumzike. Amemwambia siwezi kukatia juu huna igama.
Na si amulete tumtumie salamu. Most of the time watu wataki kukujanga kuniambia hizo story juu wanasema huyu analipisha. Kaeni hapo penye mnataka kukaa, kwa sababu hao watu wanataka kusukumwa. Alafu unajua hiyo ni kitu yenye wamemficha wako wawili, wanamficha na wanajua akili yake imeshaogopa kifo, so watakuwa wanamsukumia tu, huyo fanya utaenda kukufa Kenya, ni expensive. So hebu niambie, hao watu wako heartless. Umepoteza watu wa familia wao, wanataka uwafanyie kazi, hawataki si basi hata kama anaenda kukufa wamurinyiwe ikama, ndio ile siku yenye atataka kuenda nyumbani wako na ikama. Yeye sasa amerelax hivi. Waarabu by the way ni watu wa kusukumiwa.
Yes.
Lucky mom.
Ha?
Di.
Sawa. Mama Pendo sema.
Same case,
Hmm?
same case with me.
Mm.
Mi niko na date 5 nilimaliza 7 months.
Mm.
Sijawahi shikiwa ikama wala sijaipelekwa medical. Nikiuliza huyu madamu wangu juu sajua sasa ye ni mtu amenyamaza, ni ule mtu huwezi msoma. Ni wale watu wamenyamaza yaani azini.
Mm.
Kuna ile kunyamaza mpaka unashindwa kujua mtu anafikiria nini, na yeye ndio bosi wangu mwenye ako kwa contract.
Mm. Mm.
Sa nikimuuliza mbona first time nilimuuliza si munipeleke medical nipate ikama, akaniambia tiba ako busy, nitamwambia akupeleke. Na huyu baba hayuko busy. Mi naona wamekaa tu hapa wanalea watoto wao, hakuna kazi anaenda. Nilisema last time ukaniambia ati they sometimes work while at home, lakini mimi sioni hata wakiwa busy, wako hapa tu, naweza pata tumekaa siku nzima wanapiga story, lakini nikiuliza mambo ya hiyo kwenda medical kufanya kushikiwa igama, mama ananiambia baba ako busy. Sasa nashindwa kuelewa.
Lakini sasa wacha nikuambie my dear, saa hizi wacha nikujibu tu kwa uzuri, na wale watu wenye wanani watch, tuanze kueleweshana vizuri.
Mm.
Iko hivi, Jennifer, nitakupandisha. Wacha ukishagundua kama uko hauna ikama, ikama inachukuliwa the fourth month. Kama hujapelekwa medical then it means hauna ikama. Kuna bosses wabaya wakora wachache 1% wanaweza kuchukulia kama hauko karibu, lakini inakuanga hard. Lakini kama umefika fourth month na hujashikiwa ikama, afadhali ukatae kufanya kazi, uambie mimi nataka kufanyiwa kutafutiwa ikama, kwa sababu hiyo ikama itakusaidia baadaye. Saa hizi ukiwaambia saa hizi kama wewe Pendo, Sahii mapema, 7 months sio pesa mingi, watakuchukulia kushinda ikimaliza 2 years. Aki Mwarabu ataitishwa sijui inakwanga 50 50,000 Saudi riyals, hawezi kubali kutoa hiyo pesa. Afadhali ulete sarakasi siku moja, kwa sababu kuna msichana alileta sarakasi na alichukuliwa ikama, akasema like mama, kama sio wewe sikuwa najua hii mambo. Aliambiana hawezi fanya kazi kama hana ikama, arudishwe tu kwa ofisi na akapewa nafasi ya kupelekwa hapo juu. Lakini wewe kama Mama Pendo, wewe naona ukisema huyo bosi wako amenyamaza, atakuja kunyamaza mpaka the last minute na utahangaika vibaya sana. Saa hizi watu waanze kufunguka macho, wakuwe like hata mimi najua right yangu, kama mimi nafanya kazi hapa, niko hapa legally na nahitaji kama watu waanze kujiongea, kama hata uelewi, hebu aonyesha bosi wako hata na Kiarabu, mwambie unahitaji ikama, kwa sababu it's Mama Pendo, najua kitakuramba by the end of the day kitakuramba. Afadhali tu ukue hapo legally.
Of course. Yes, unajua hii kitu ilianza kunihit nilipo kuna demu alitoka Kenya akakuja kwa bet mama kwao huyu mama wa huku sasa. Huyu msichana amemaliza 2 months and a half na yeye alitafutiwa igama, although hajapelekwa medical, lakini ako na igama by now vile tunaongea hivi. Sasa nikawa nauliza huyu mama, basi kama kunipeleka medical ni expensive, siwaambie baba yako anifanyie vile alifanyia mwingine, basi na mimi nipate igama. Akaniambia, ananiambia tu watashughulikia, watashughulikia, na ni mtu anaingia unajua shida ni ile kwa hii nyumba wanaingia tuseme saa 9 ya asubuhi, wanaamka saa 6 wakiwa wameoga, wamerudi tena kwa mama yao. Sasa mimi hushinda tu huku mwenyewe. Ila hata hiyo kujitetea nashindwa najitetea wapi. Nikimwambia agent wangu kwamba kuna venye anaweza waambia watu wanitafutie igama, ananiambia eti unataka igama ufanyie nini? Unakula, unalipwa salary on time, relax wewe, siku ya kwenda nyumbani watajua venye watafanya. Sasa unaona hiyo kitu hainipeleki vizuri.
Sasa na vile hujaenda medical, uko na kikombe na sahani yako. Lakini hiyo hiyo unajua afadhali saizi vile umegundua mapema ukuwe mkali hata wewe siku moja mbili. Useme tu nirudisheni kwa ofisi kwa sababu kuna mwingine pia, hata Lebanon pia inahitaji ikama. Mwingine alienda akaambia ofisi hajapata ikama. Walienda wakamtafutia wakamwambia mbona uliambia ofisi? Ikama ndio nini? Ikama ni kama ID. Ni work permit. Ni kama ID ya Kenya inakutambulisha kuwa uko pale legally. Kwa sababu hiyo inahitaji vitu mingi. Ukienda hospitali ndio unatumia. Mahali popote pale, hata mkienda na bosi wako mahali kwa barabara, mkisimamishwa, anaonyesha igama yako. So ikama ni kitu ya muhimu sana, inaonyesha uko pale legally. So ndio naambia watu wenye wako Gulf, wenye wameingia Saudi Arabia, because najua ya Saudi Arabia inachukuliwa the fourth month. Unatumianga visit visa ukianza. So afadhali uambie bosi wako mimi nahitaji igama. Muonyeshe kuwa umesoma, ulipelekwa training na mliambiwa, hata kama utajitetea mwambie tulipelekwa training tukaambiwa ikama ni the fourth month. Na mimi sijaona ikama yangu. Kuwa mkali, at least it is your right. Sikia huyo mwenzetu vile amekaa miaka 3 na miaka 3, unakaa miaka 3 kwa wenyewe ukifanya nini? Hata kama mjatimiza ndoto na una ikama. Saa hii boss anakutishia utaenda kukufa Kenya. Mbona hukukufa wakati ulikuwa una grow? It is not making sense. Niliko na ikama lakini nilipoenda hospitalini nitumie ikama ya my boss, mbona? Maybe ameweka kwa nini? Kama maybe amelipia kama SHA, utajuaje? Si amekuchukulia insurance. Sasa huwa wanakuwekea pesa aje na hatuna? Sasa na huwa wanakuwekea pesa aje na hauna? Unawekea wangu aje pesa Pendo?
Pesa mi huwekewa direct, zinaingia kwa akaunti yangu ya Equity Direct.
Wanakuwekea na nini yao, wanakutumia kutoka STC.
Anatumia yake.
Kutoka kwa banki ya mzee.
Alafu wanakutumia kwa banki yako direct.
Eh.
Lakini sasa saa hizi vile wamesema this year vile inaanza watu waanze kulipwa na bank, ufunguliwe banki yako, si itabidi utafutiwe ikama kwa sababu sheria imebadilika. Kwa sababu lazima kila mtu akuje kuwa na bank account ndio unawekewa pesa, si lazima ukuwe na ikama.
Mi hata hivyo sioni kama ni watu wako serious na maisha yangu mimi.
Na si ukuje kuleta drama siku moja alafu turudie mshene utuambie kuliendaje.
Drama hata ni, kuna siku nimeambia huyu mama, ai mimi sifanyi kazi leo, ninaumwa nataka kupelekwa hospitali. Akaniambia sawa. Akaita mzee akaniambia tuende hospitali. Kufika hospitali nilimwambia huyo daktari mimi naumwa na jino na sitaki kutolewa, labda unipee painkillers. Juu nilikuwa nataka kupima nione hawa watu kuna wanaweza labda huko hospitali wataambiwa lazima nitibiwe na ikama. Alienda akamwambia huyu ni mgeni, nasikia tu akisema ni Jedid. Sasa hiyo nilikuwa na 3 months.
Na sasa drama yenye utakuja kuleta sio ya ugonjwa.
Na nilitibiwa tu.
Drama ni ya kujua right yako ya kusema mimi sifanyi kazi, nataka kuona ikama, nataka nichukuliwe ikama sheria kisheria, kwa sababu wanajua. Ndio maana unasikia Wakenya wanakatazwa wasiongee na Wakenya wenzao. Unaambiwa ujue watakuchanua. Ndio unaona mtu ukikuja mahali unaambiwa usiongee na huyo, na ni Mkenya mwenzako, anashikwa mkono kama mtoto mdogo, uongei na yeye.
Sasa huku sasa like mom ni different. Unaona huku mahali niko ni different story. Huyo Mkenya anafanya kwa huyo kwa beti mama anaweza letwa huku tushinde na yeye huku tulale huku. Hata saa ingine wananiulizaga umemiss fulani, nawaambia eh, ni vile tu siwezi mtaja. Una miss fulani, nawaambia eh. Juu mimi niliwaambia tu from the first time mimi sipendagi kuzurura. Juu hii kuzurura iko kwa hii nyumba ni top notch. Yaani ile kuzurura mpaka time ya kulala hakuna. Sasa wanakaaga tu hivi wananiuliza umemiss fulani, nawaambia eh, either mimi ninayepelekwa huko tunashinda au analetwa huku tunakaa. Wako friendly, mimi sikatai, yes, lakini sasa mimi shida yangu ni kama sina shida yoyote, shida yangu ni kama, na nimejaribu kujitetea, sioni kama sielewi.
Ile siku yenye utaenda airport uhangaike, ndio utashtuka. Kitakuramba huko airport, utashangaa, utaanza kusema sasa like mom, tuanzie wapi? Afadhali saizi useme mapema. Anza sahi mapema mama, anza sahi mapema. Hebu leta, usilete drama ya ugonjwa saa hii this
What if like
Sahi mapema.
time. Usilete drama ya ugonjwa. Hebu sema ninataka ikama.
lakini
Hebu nasema mimi nataka ikama.
like mom, what if ni queen box number ya huyu madamu mwambie anafaa nitafutie ikama kabisa, tuwe serious, anitafutie ikama, inaweza make.
Eh, unaleta tu chai mimi nakunywa.
Haina shida, si mi bora nipate ikama, hiyo ndio kitu nataka.
Lazima tujaribu kwa pamoja. Imagine you try by all means. Hiyo ni ukweli, we have to try kwa sababu aki niliona kuna msichana mwingine alikuwa nini yake ni leo sasa. Ikama yake ilikuwa ime expire na alipelekwa airport. Ilikuwa ime expire na one day. Hakusafiri kwa sababu bosi amemwambia hawezi mkatia ticket tena mara mbili, atamrenewiwa hiyo ikama, lakini hatamkatia ticket. So alikuwa ameniambia nimkatie ticket, ilikuwa tarehe 1, so ilibidi nimkatie ticket ya leo on Monday, na alikuwa ananiambia nitafika hiyo Monday kweli. Amefika, ndege yake ni ya saa 4 usiku, lakini ilikuwa imeexpire na siku moja. Huyo bosi amekasirika ati juu amelipa ticket ikachomeka, na unajua ticket ikichomeka unalipa ingine mpya. So amemwambia nitarenew hiyo ikama, imemuuma huyo Mwarabu, nitarenew hiyo ikama lakini utajilipia ticket. Na hivyo ndio amejilipia ticket. So nakwambia hata iki expire na siku moja, sembuse ule mwenye hana kabisa miaka 2 kitakuramba juu hawataki kuspend pesa mingi kwako. Huo ndio ukweli. Ikama yangu expire huwa anatumiwa message kwa simu, na kuna wale wenye hawana namba ya Saudi Arabia wanatumiwa message wapi?
Sawa, nitaingia kwa hizo
So tutajaribu. Mama Pendo, hebu tujaribu, hata mimi nitakusaidia kujaribu, haina shida. Emi, umepanda hapa na makasiriko.
Sawa.
Si nilikuja na ile akaunti ingine ukakataa kunipandisha, nikasema nikuje na hii ndio unajua.
Oh. Kwani unafikiria utakuwa unakuja na akaunti 20 hapa? Kuja na moja ile tunajua.
Hata ilikuwa imefungwa na suruali ya kufuli hapo, nikaona hiyo huwezi nipandisha, nikashuka.
Huyu anasema nini?
Lucky Mom, mambo?
Kuna mtu poa sana.
Uko poa?
Niko poa, acha nijibu huyo anasema tu mimi ninafaa kutravel before ikuwe expired. Yes. Una travel na ikama yenye iko active. Ikama yenye iko active kwa sababu ule msichana yake ilikuwa active wakati alitolewa exit, lakini ika expire na siku moja. So kufika pale airport akarudishwa. Lazima ikuwe active. Yeah. Endeleeni na mshiene, niko hapa.
Lucky Mom,
Yes.
Na mbona kutoka hapa tunatumia ikama sina, tunatumia ikama kuenda Kenya na tukitoka Kenya tunatumianga nini?
Mkitoka Kenya kama uko na re-entry exit visa ndio unatumia kurudi. Lakini kama wewe ni mgeni unatumia passport.
Ukitoka Kenya ukikuja kazi.
Unatumia passport kama wewe ni mgeni, lakini kama unarudi kazi unatumia hiyo exit visa. Kama unarudi unatumia exit visa. Unajua hiyo inaonyesha kuwa wewe hauna shida na bosi wako, unaweza rudi kufanya kazi, wewe ni mzuri, ulifuata sheria ya hiyo nchi.
Oh.
Thanks. Sasa nishajua ikienda ku expire ticket. By the way,
Na mimi sasa nitarudishwa na
Lucky mom,
yes,
company sasa, mimi sijali, sishughuliki.
ule msichana aliendelea aje? Ule mwenye alikuwa anaitwa Grace.
yupi? Okay, Grace anaitwa Grace, Grace Wanjiru, si ndio?
Yeah.
Ule ako na pesa kwa nyumba.
Wachana na ule wa pesa kwa nyumba, huyo sijashughulikia kesi yake wa pesa kwa nyumba. Alikuwa anaitwa Mama Mark someone. Unajua huyo msichana alikuja hapa, si alituambia hapa amekaa 5 months. Unajua kuna sometimes huwa anachanganyikiwa. Wacha nijibu huyu Grace, huyo boss wake alisema kesho atamrudisha kwa ofisi. That is why mnaona nimenyamaza leo.
Mm.
Asipomrudisha kesho itabidi tusukumane juu bibi yake alisema bwana yake hayuko, akikuja ndiye atamrudisha. Si unajua hao wanawake wakikukosea hawataki uende na wao ofisini. Kama ni uwezo anaweza kusukuma na driver.
Yeah.
So alisema bwana yake atakuja na atarudishwa on Tuesday. So siwezi sema atarudishwa na sijamuona. Sisi tunadeal na vitu zenye zinaonekana. Kama hawatamrudisha kesho, lazima tung'ang'ane. Juu sasa tunangoja.
Mi nilipigia Ali huyo mwenye alimpeleka huyo ofisi yake ya Kenya. Akasema ati msichana anarudishwa kesho, kesho kwa ofisi. Nikamwambia mbona wanatesa msichana? Ati hata pia sisi tunataka tu aletwe ofisi alafu tujue mbona anateswa na ananyimwa hadi simu.
Alikuambia kesho ya lini?
Nikapigia bosi
Alikuambia kesho ya lini?
vile tu ulitupatia namba nikapiga, then akaniambia kesho anarudishwa ofisi. Tena kesho nikampigia nikamwambia msichana amerudishwa ofisi, akaniambia ati bado, ati sasa ndiye analetwa leo jioni, ati sijui au Arabu bado hajaamka.
Wanasumbua huyo mama alisema huyo bwana yake hayuko, so mimi nangoja Tuesday ndio mwisho, kwa sababu hatuwezi assume na mtu wetu anaendelea kuteseka.
Tuesday si ni kesho.
Tuesday ni kesho, hata ndio nilikuwa nimeongea na familia yao nikamwambia bila alisema ni kesho, let us wait. Kesho sio mbali, tutungoje tuone vile kutaenda.
Kwani huyo msichana alikuwa anateseka aje? Ni nini kilikuwa shida?
Aliingia vile aliingia hivi, bosi wake alichukua ile bagi yake na vitu zake akatupa. Vile aliingia hivi akamnunulia uniform, akasema atamkata 300 ya uniform. So akiamka kila asubuhi huyo msichana anaambiwa aweke hizo nguo zake kwa maji ndio avae. Sijui kama ni huyo wa kuweka kwa maji.
Ah, ule wa kuweka kwa maji.
So yani amekuwa akipitia, alafu ako na shida, alafu huyo mama anamwaga maji kwa tiles.
Guys, ya kuna shida sana.
Akishamaliza anamwaga maji mingi, huyo msichana yani asimami, yani like apumziki, ni kufanya kazi throughout. Unajua kuna ile yenye mtu haezi, yani unashindwa unajitetea aje ukileta kujua na kutandika. Siju, lakini I think hao watu wanampraktisia waone wakipiga mtu mweusi anakaa aje. I think hiyo ni discrimination na mateso. Juu huwezi kuwa unahangaisha mtu. Wewe unaweza kuvaa nguo mbichi tu na hii baridi yote, alafu usiku afungi madirisha zake zinafunguliwa na hii weather ya saa hii ya Saudi Arabia. Yaani huyo mwana amekapitia.
Kama saa hii unafikiria niko na nguo ngapi?
Hmm?
Na nimewakisha kitaa hapa.
Ndio nakwambia anapitia.
Alafu mtu afae nguo ziko na baridi.
Sasa ndio nashindwa, kwani huyo ni mtu wa kawaida, alafu huyo mwanaume ni polisi ama anamupraktisia vile watatesa mahabusu, eh?
Hata akiwa polisi, hata akiwa polisi, kwani hiyo ni mapusu ile ya pale kwenye anafanya kazi, sio ni mfanyikazi wa nyumba.
Ndio nashangaa ama anampraktisia vile watapraktisia mahabusu huko. Unajua hiyo kitu imenipeanga wasiwasi pia mimi.
Na sasa juu mumempigia simu mwambie ule msichana akuwe rada sana na chakula. Juu wakimrudisha wasimupea kitu aenda akiendanga.
Ako na simu wapi? Si walimnyang'anya simu? Si kama alipewa simu ni ya bosi wake yenye alituma nayo nini kwa Kikuyu ile siku. Ana simu, walichukua simu yake.
Eh.
Yaani
Lakini huyu sasa wewe wakati ulimutext huyu mwanamke alikujibu?
alisema ati huyu hana wakati si unajua alikuwa ameenda missing. Wakati nimtafuta mara ya kwanza nikamwambia huyo msichana ameenda missing na familia yake iko worried.
So vile watu walimtafuta wengi, akasema atampea simu. Ndio alimpea simu hiyo jioni, tukajua kweli ako hai, lakini alikuwa anakapitia. Tena tangu hiyo siku hajawahi pewa. Vile akaelezea sister yake na Kikuyu vile wanamfanyia, akasema tu tumsaidie penye tutaweza. Lakini mimi na hope, wacha tuone kama kesho, si kesho sio mbali, ndio maana nimebaki.
Kesho ni imekuwa kesho bado.
Na huyo bosi wake huyo polisi mwenyewe nilimpigia na ni block namba zote. Ashiki, nilipiga napiga ashiki na mwisho akakuja akablock.
Amepigiwa na watu wengi, lakini we are not giving up, kwa sababu hiyo ni kitu saizi iko mpaka kwa embassy, kwa sababu hizo ni vitu weird. Mi sijasikia, nimefanya cases, lakini hiyo ni weird kabisa. Ati anasema ati bosi wake akiulizwa
Hiyo kesi imefika embassy.
ati bosi wake akiulizwa ati mbona anamkata uniform na pesa na mbona anamkata pesa kumnunulia uniform, anasema ati huyo msichana ndiye anasema hataki vitu za hiyo nyumba, apelekwe anunue. Mtu mwingine anaweza sema kitu kama hiyo hadi blanketi
Uongo.
Mutu fresha huyo ni kama mono. Sasa mono ukimpeleka kwa shule anajua shule imeanzia wapi, ni kufundishwa. Hiyo ni uongo.
ati alimkata pesa mpaka ya blanketi, ati anasema huyo msichana ndiye alisema aenda anunue blanketi yake. Nikasema wa, unajua watu wanaweza kukugeukia mpaka unashtuka. Unaweza enda kwa wenyewe useme
Ukiweka hata pesa kwa nyumba atasema ni yake.
ah, mimi hata sasa alimlazimisha sign na hajalipwa. So wakati aliulizwa na ofisi kama amelipa, akatuma karatasi yenye amemwekesha hizo vidole. Na mimi naambia watu kila siku, acheni kuweka vidole, acheni kulazimishwa kuweka vidole. Aliweka kidole ati amelipwa na hajalipwa, alikuwa amelipwa one month peke yake. Lakini vile aliona watu wanapiga na tukasema, juu alikuwa anasema ati mbona anyeshi. Akiwa hao watu ni wachawi, wananikalia wachawi. Ati juu hajanyesha hiyo miezi 2, ati miezi ya tatu hata amlipe hiyo pesa, anaenda kumpeleka nayo afanyiwe operation waone ako na shida gani, mbona anyeshi. Sasa ndio tulianza vile tulianza
Waende kumunyang'anya kidney.
ndio tulianza kusema mbona wanataka kwenda kumfanyia operation ati juu hajanyesha. Sasa hiyo kitu ya operation unajua imekwama, hawawezi mpeleka kwa sababu wanajua imejulikana. Yaani kuna vitu zingine huyo msichana amefanyiwa inashangaza.
Sasa hizo pesa alikuwa anasema eti ampelekea ofisi amlipe nayo, na hiyo ni kidney walikuwa wanaenda kumtoa hiyo, sio kitu ingine.
I think huyo mtu juu ni polisi hivyo wanatekianga watu advantage. Unaona? Yaani watu wanaweza kushangaza.
Huyo msichana wache asaidiwe, aende akatafutiwe nyumba ingine, by the way aende sasa.
Wewe unaweza tafutiwa nyumba ingine afuta kupitia hivyo.
Ameyapitia kweli,
Si unaenda tu nyumbani. Si mchanga imekukataa.
ameyapitia.
Na ni
Ameyapitia baridi. Kwanza huyo ni kugonjeka, atagonjeka tu, hata akifanya kazi nyumba ingine, juu ile baridi yote ya maji, kulala milango wazi, unaona hiyo baridi yote iko kwa kifua. Unaona saa kifuani kugonjeka kitaenda kikigonjeka.
Na we hujui ukisema atienda kufanya kazi kwingine, unajua au watu wa ofisi wanajuana nao mabosses. Ule boss atasema apelekwe kazi kwingine, apewe pesa yake, atahakikisha amepelekwa kwa relative yake because baada ya kuona unfinished business na yeye. Mi ndio naambianga tu mtu ukiona kimeumana na bosi wako usikubali kubadilishwa nyumba, kwa sababu anahakikisha umepeanwa kwa relative yake, utajipata kwa mama yake ama kwa anko yake, alafu utamuona saa zile wamekuja murando kitakuramba tu hapo, useme tu anze kusema tena walinirudisha kwa hiyo familia.
Huyu mwanamke pia mimi alinifanyia hivyo contract ya kwanza, akanitesa, naosha nguo napiga pasi, anarudisha kwa machine nianze kufua vizuri na nianze kupiga pasi vizuri. Suruali nikipiga pasi, anakuja anafanya hivi, anasema hii hujapiga huja hayo ni vizuri. Inabidi nirudishe kwa machine tena nioshe, nitoe tena nipige hayo ni vizuri. Nikamwambia madamu, hapa siwezi, eti sitakulipa. Nikamwambia sitaki unilipe. Mimi nataka kuenda kwa ofisi, sikupeleki. Nikamwambia na mimi hakuna kazi nafanya kama unipeleki, eti sikupeleki. Akaniuliza unaniongelesha hivyo na hapa ni kwangu? Nikamwambia kama ni kuninyonga ninyonge. Akaniambia sikupeleki, mzee ni mgonjwa. Nikamwambia akipona ndio tutaenda kwa ofisi, kuna kazi nitafanya. Sitakulipa, nikamwambia sitaki pesa. Wakamaliza wiki, wakapigia ofisi simu, ofisi wakaniuliza si ufanye kazi sijui nini na nini. Nikawaambia nilienda kwa wadi, nikaekewa maji, nikarudi, akaambiwa nipe siku 2 nipumzike. Akasema kwake hakuna mtu kupumzika, mtu anafanya kazi.
Na hivyo amenitesa hii miezi yote.
Huyu anasema ama walikuwa wanataka agonjeke alazwe hosi atolewe figo. Si unaona hiyo ni ugonjwa tu wanakaribisha kwa mwili yake.
Eh.
Hivyo ndio wanatafuta hiyo njia.
Sasa nikamwambia huyu mwanamke mi naenda. Sasa siku moja akaenda akapika chakula. Akaniekea chakula akaniita. Nikienda pale roho yangu ikaniambia, "Eh, hii mchele kwani mchele iko aje?" Na alikuwa ameweka sijui hii nini, hii black pepper. Sasa akiweka hii black pepper akachanganya kitu ingine huwa ndio kisionekane, unaona? Sasa kutesti ile mchele tu hivi nikasikia inachomeka. Kuchomeka hii si hiyo ya black pepper. Nikatafuta mahali nikipeleka spara, nikaenda nikaweka hiyo mchele mahali nikapeleka spara, nikarudi wakaingia wakalala, nikatoka. Nikaweka maji tu chini kidogo hivi nikamwaga ile chakula, ikawa black. Unaona black kama kitu kimechomeka mahali, ikawa black. Kesho yake nikaamka nikamwambia niko mgonjwa tena. Akaniambia nikupeleke ofisini, nikamwambia naenda kwa ofisi. Akaniambia kama hufanyi kazi sikurudishi kwa ofisi. Nikamwambia kwa ofisi ndio nitaenda. Akaniambia uendi. Nikamwambia naenda, eti sikulipi. Nikamwambia sitaki pesa, naenda kwa ofisi. Wakanirudisha saa 3 ya usiku. Kwenye tunaenda kutoka hapo kwenye tulienda kwa ofisi tulienda almost 4 hours na dakika juu. Nikasema sasa naenda kunyongwa juu niko na kichwa ngumu. Tukaenda tukifika kwa ofisi nikaelezea vile alikuwa ananiambia anatumia hii Clorox na mikono tupu bila kuweka maji. Naosha na Clorox yenye haina maji, ilikuwa imeanza kuniaffect. Nikaelezea hiyo yote. Sasa ile kitu kilikasirisha kwa ofisi, hiyo mambo na Clorox. Mambo na dawa si kuongea, unajua huwezi ongea mambo kama hayo. Sasa hiyo Clorox akaambiwa hapana, hapa ulifanya vibaya. Akaambiwa, akasema hapana, sitaenda kufanya hivyo, hebu wacha arudi. Mimi nikasema sirudi. Nikasema naenda Kenya. Nikaulizwa utajikatia tiketi, nikamwambia eh. Akaambiwa leta exit, akakataa. Akaulizwa huyu msichana ako na makosa gani? Hakuna makosa, ni wewe uko na makosa. Tumekupea siku 4, tunataka kuona exit. Alileta exit, nikajikatia tiketi, nikaenda Kenya, ndio nikakuja na company. Hawa watu ni minyama, hawa si kupembelezana na wao. Na chakula, mtu ukiwa umekosana na wao, huyo msichana akuwa akiangalia chakula sana juu ameambiwa atarudishwa kwa ofisi. Haya ni virako mteja.
Na kwa sababu kwa ile call yenye ilikuwa ni conference call kati ya ofisi ya Saudi Arabia na mama yake, huyo msichana anasema ati yeye anakula vizuri, lakini mama ndiye anamuhangaisha sana.
Mm, mm, mm.
Sasa hiyo kukula vizuri ndio pia iliniogopesha, anakula vizuri aje? Na unajua tu hata watu wa ofisi wanaweza sema kwa sababu wanataka kutengeneza jina la ofisi yao. Kuna mtu anasema mnipandishe, naomba msaada.
Eh.
Sijui mwenye ako hapo wa kuomba msaada amjibu, kwa sababu nikiwajibu mtaona mimi niko na roho mbaya. Hapa sio mahali pa kuomba msaada. Hapa ni kuuliza maswali peke yake. Kama uko na shida unakuja kwa inbox yangu. Juu sitaki mtu yote atrend na shida zake hapa kwa show yangu. Hii show ni ya mshene na kufunzana. Ikiwa unaelewa unachukua namba yangu unakuja inbox.
Lakini mama, acha mi nishuke, nilikuwa tunaulizia hiyo.
Okay, huyu anasema mimi namalizwa na kunguni we. Sitaki kucheka, kunguni iko kwa boss. Hataki kununua dawa ya kunguni.
Eh, na mimi kuna nyumba yenye nilienda, ni ukweli, kuna nyumba yenye nilienda hivi vile, unajua sisi tunasurura, sisi tunaenda house to house. Nakwambia nilipatana na kunguni, nikilala nagusa hapa, ukimalizia hapa uko pande, nakwambia zilinikula na ninono kushinda za Kenya. We, acha mchezo. Huko Saudia kuna kuanga nazo na ni kubwa sana.
Naumia kuna mshene upande juu tu. Nakwambia kunguni kunguni imewahi niuma nikiwa Nairobi. So ukinibecheka tu kwa sababu ninajua vile inakuuma. Unajua inaenda na damu yako. Alafu ukibahatika uipate uifinye hivi inanuka.
Eh,
Nakwambia hiyo kunguni naijua.
inanuka.
Naijua, nimesikia tu tayari imeshaniuma. Najua kunguni sana. Kuna mtu anasema funga mattress na nylon.
Ah, ile inakuwa kitu ingine.
Afunge mattress na nylon alafu nini ifanyike? Hebu tuambie dawa. Kai, mimi hata nimeogopa tayari nasikia tu imeshaniuma vile amesema. Kunguni ni mbaya na itakufanya ukonde. Hebu ambia tajiri wako.
Mm.
Chukua moja umuonyeshe. Ama wao wamezoea hizo kunguni.
Si, unajua wao wamezoea hata sikiwauma wao, hata kwa kitanda yao unapata siku mpaka kwa mablanketi juu.
Gai, kunguni ni mbaya.
Wao wamezoea.
Gai,
Hizi za huku si kama zile za Kenya zinajificha.
Kuna
Hizi za huku hazijifichi kama Kenya, hapana. Hizi zinatembea hata kwa kiti hivi.
Kwani ni marafiki za watu hizo guy, wacha kunimaliza nguvu.
Ile ya Kenya unajua, ile ya Kenya unaona ikiona mwangaza unaona inaingia kwa kitanda inajificha. Hizi za huku zinatembea kwa nini blanketi juu kwa viti juu unaziona zikitembea pale. Unaishika. Hizi za huko sijui ziko aje.
Ati ya kupunguza kilo niitafute. Guy, we usitamani kuumwa na kunguni. Mimi hata nimesikia nianze kujikuna. Guy,
Unajua ukiumwa inaacha kalama pale unajigwara hadi kanakuwa kidonda. Hiyo kunguni huyo anatamani.
hebu ambia bosi wako atafute dawa. Watu watap tap screen, mtap screen amshare hii show by the way. Naona hii mshene iko. Huyu mwenye anaitwa Naomi yako wapi? Naomi amepanda hapa juu anasema ako na mshene. Imagine mahali niko mtoi ako na hizo madudu kwa kichwa. Hapana, zile za kichwa ni tofauti na kunguni. Si hizo ni zile ndogo ndogo, manywele zao nyingi zinakuanga na hizo chawa. Lakini kunguni ni tofauti. Kunguni bana ni shida.
Zile chawa za nywele zile hata washosho wa hapa aka kashosho kangu ni kasafi akana.
Unakaoshanga kila wakati.
Akana kila siku anapiga nduru hapa namuweka kwa maji na muinua.
Kwani ni paka? Paka ndio naoshanga paka yangu
Nikakonde kakitingi
ikiweka kwa maji inaishiwa nguvu.
nikakonde hapa. Aka mimi situmiangi ile kiti wananipea pale eti nishinde nikifanya kororo kororo kuenda hivi. Mi napepanga juu kaa katoto fulani napeleka mahali nataka na yeye kanarudi.
Lakini umemweka vizuri.
Eh. Kako smart sana hata kwenye kanalala ni pahali pasafi kabisa.
Hebu na ukachunge vizuri kanini usituonyeshe kashosho hapa wewe nawe.
Ni au hawana shida. Unajua kuna nyumba zingine watu wanakuanga na mambo mbaya.
Lakini unajua by the way ukifanya kazi yako kama unaipenda na unapata baraka. Unajua hao watu wazee wanakuanga na baraka fulani.
Mimi hata wakikuja wapate, unajua kuna siku ingine napiga ile makelele ya Kisii kwa simu tukikereshana na mtu nikiwa nimekasirika, unajua mimi nasikia kama ninapasuka. Unajua napasuka hii boma yote, unajua ghorofa yote inatetemeka, hata wamezoea.
Wewe ni wazimu.
Hakuna mtu ananiuliza, wanasema huyu sasa, wanasema huyu amekasirika. Ukiona hivyo, hata watoto hawezi wakakuja karibu. Wanasema mwache akirudi chini ndio tuende kumuuliza kitu. Wananiacha na napumua napumua, nikiwa sawa wananikujia sasa.
Wewe ni nyega zinakusumbua, nyega zinaletanga hasira mbaya.
Ah, jana mambo ya nyega nimebakisha miezi nienda wacha nisiseme tu.
Sawa basi, kwa sababu
Mambo na nyege.
wacha watu washuke. It is penda, unaweza shuka, tumekujibu wewe, kuja tujaribu tukangane na huyo bosi wako tuone vile kutaenda. Na wacha nipandishe, kuna mtu anashinda akisema kama uko na shida tafadhali usipande hapa juu, this is not the right time. Ninakuanga na the whole day niko hapo, unaweza nitafuta kwa inbox. Hapa ni vitu tofauti, tuko hapo kwa mshene na mafundisho tu. So it is Mama Pendo, hebu wacha nikufollow ndio nikuweke chini. Nimekufollow
Hii akaunti yako tangu uanze kufollow watu na kufollow back haijawahi jaa kama yangu.
bado. Okay, Lydia anasema justice for Nyege. Uzuri mmekutana na Lydia, nyinyi wote mko na manyege hapo kando. Wacha nipandishe huyu. Kuna huyu anashinda akisema ni ametuma.
Kuna mwanamke mwenye akuangi na nyege, si pia wewe wakati ulikuwa gari ulikuwa na nyege.
Unakuwa na nyege mpaka na mashetani kama una mtu. Watu wa nyege ni wale wenye wako na watu.
Kama saa hii unajua wewe unajienjoy wakati unataka, sasa ndio unaturuhusia uoga.
Hiyo wewe usiniletee hasira yako hapa.
Pita tu tukae.
Uko aje?
Usiniletee hasira yako hapa tafadhali.
Tumebakisha miezi.
Saseni.
Poa poa, karibu.
Sasa unalala kwa joto kila siku. Ni sawa.
Nakwambia
Lucky Mum uko aje?
niko poa.
Unasikia aje ukiwa kwa joto kila siku?
Imekuwa muda.
Wewe wachana, niko na mini boss wangu hapa na watoto wangu wako hapa. Acha kuuliza maswali mingi nitakugonga.
Ambia watoto walale, saa hii ni saa 2 inaelekea.
Bado sijapika, sijawapikia bado.
Unaongoja nini badala uweke sufuria ikichemuka? Najua unapika githeri na matoke.
Ah ah. Wewe tulia, wacha huyu aongee. Wewe mimi nataka kukuepa na unajikazanisha wewe. Wacha huyu aongee mwenye amepanda.
Naona anajiita daktari 34. Hebu tuambie mama, mambo?
Niko poa.
Hebu tuambie, tuletee mshene hapa. Nataka mawaidha.
Mzene ni ya kunguni yake. Nilikuja kwa hii nyumba jana, nilikuja house to house.
Eh.
Sasa nimekuja jana, mi napatana kunguni, nimeambia mwenyewe asubuhi hata ashughuliki. Akasema atanirudisha kwa ofisi na hajashughulika.
Kwa hivyo yeye amezoea hizo kunguni ama hao ni watoto wake? Ni nini hawezi kuku?
Yaani mimi hata sijui haki.
Kwani inatoshana aje hiyo kunguni?
Haki ni kubwa. Yaani nimeshinda hapa nikiuaua venye nimekaa hapa hivi.
Unaweza tuonyesha moja tuone vile inakaa.
Haki
Guy.
nimekuwa nikiua. Ona.
Guy. Kwani ni kitu serious aje? Si unaona
Nakaa hivi hata mi nasikia tu zinanitembea. Unapata tu ni tudogo, zingine ni kidogo.
Kuna mtu anasema tuoneshe. Si ameonyeshana, si ziko kwa tissue.
Ni kubwa.
Ah, sasa wewe itabidi uende kunyoa hiyo nywele yako. Sisi taingia huko sizaane kwa nywele. Ai maskini. Uko na dread?
Asikizidi nitamwambia nirudishe kwa ofisi.
Amekujanga indirect ama kwa house to house?
House to house.
Uko na dread?
Eh?
Wewe unaenda kuambukizia watu kwa ofisi. Sasa kwa hivyo dread zako zinakufa juu ya hiyo nini? Gai. Na sasa utalala aje?
Hata ndio nashindwa haki.
Mimi hata nasikia kujikuna kila mahali. Gai.
Hivi ni mingi, unakuja tu nakaa hivi unapata zinatembea.
Kwani wao kwa rumu zao ziko?
Mi hata sijui juu siingii kwa room. Mi nilipewa tu nafanya kitchen peke yake na dining.
Hebu nionyeshe hiyo kunguni.
Sinakuonyesha.
Hebu zionyeshane bila kutoa haraka.
Sijaona.
Like waonyeshe tu kwa karatasi. Gai. Huyu anasema
Ah, hizo za karatasi. Za karatasi ziko huko kitchen, hata sijatoa huko mahali nilimuwekea asubuhi.
Si unaona ziko hapo? Si unaona ndio hizo?
Hii ni tissue.
Na sasa hiyo dread yako utanyoa?
Si akikataa mi nitaenda nimwambie kesho nirudishe kwa ofisi, siwezi kaa.
Umekuja siku ngapi hapo?
Hapana, siwezi weka screen kubwa. Wenye wanasema niweke screen kubwa, siweki kwa screen kubwa. Kuja mnipige.
Usiweke skrini kubwa, si tumeona. Na umekaa siku ngapi?
Ah, nilikuja jana.
Eh, mwambia usinyoe dread yako.
Afadhali sasa
Mwambie akurudishe.
Eh?
ameshakubali kukurudisha
Eh, atakubali. Hata asubuhi nikimwambia alisema eti kunywa chai urudi. Mi sikuona akiongea. Nikakaa tu nikafanya kazi, nikafikiria msichana wake akiamka atamwambia nipeleke.
kwa sababu ukiona kuambia haraka hivyo anajua.
Kwa ofisi
Kwa hivyo anajua.
utaenda kusema nini kwa ofisi?
Si niliwapigia simu kwanza hiyo usiku, nilipigia supervisor nikamwambia hii nyumba iko na kunguni.
Na una mtu anasema kunguni ziko na njaa walai. Hiyo kunguni utakonda, utaisha. Hii,
Aki,
Halafu sasa
kunguni ni mbaya.
ni mingi, hata ukiangalia kwa ukuta hapa kwa kona unaona tu zilikuwa zimekaa hapo, zimejenga nyumba yao hapo hivyo vile kunguni zinashindanga tu.
unajua
Kwa hivyo ziko mpaka huko kitchen penye unafanya. Nasikia nimeogopa.
Sijaona kitchen juu mimi hata mahali wanalala siingii.
Kuna mtu anasema huyo bosi ni maskini, kwani wanakaa aje ukiwaangalia?
Sasa sinaona tu nyumba iko sawa tu but room zao siingii, nafanya tu kitchen na dining kuja hapa hivi nje ya room yangu.
Kisha na maji moto ya Omo na Clorox.
uko mgeni utakuja kuingia kwa rumu mama, uko mgeni. Kwa rumu utaonyeshwa.
Mm.
Huwezi fanya kitchen na kwa Myahudi.
Si hivyo ndivyo alisema kutoka ofisi. Siwezi enda kufanya huko kama hakusema.
Uongo, wanasemanga hivyo. Waliniambia nakuja kuangalia shosho hapa, sifanyi kitu. Saa hii naamka asubuhi na kilini, niko kwa sinki, hata miguu imekuwa ngumu kama miwa.
Eh, mi haki na
Mi hata yani hata nashtuka kama zinatembea kwa wall like ni utajiri wao ni uchawi.
Lakini kama walisema wanakurudisha, mbona hawajakurudisha?
Jana sijui hadi
We wacha kusema eti ni uchawi, hiyo ndio uchawi yao.
Na wanasikia vibaya ukisema hiyo kitu kwa ofisi. Na unajua kuna ofisi zingine ukifika unakatwa mshahara ati umekataa kazi.
Hata yetu wanakatanga
Kama yetu unakatwa siku moja 30 riali, ukikaa kwa ofisi wiki moja niambie 30 riali per day ni pesa ngapi unakatwa?
wa, hata kwetu wanakata.
Sasa ukirudi hivyo utaenda kukatwa.
Watasema nimekataa.
Unaweka refuse lazima, refuse lazima hapo imegongwa na ni wewe unasaini.
Basi utoke hapa haraka, hata wakikukata wakukata na siku moja utafutiwe kwingine. Maskini. Na si
Hapana, ukienda hata akienda kesho ataweka refuse ya siku moja, ikiwa bahati mzuri akipata posi siku hiyo hiyo refuse wanakanzo.
Nitamuuliza juu hata niliambia huyo supervisor nikamwambia hata nikivumilia si sasa hata mi ndio
Network yake imeenda.
Hebu watu wa tap tap screen, watu wa tap screen, share the video. These are the challenges by the way watu wana face behind the scene.
nitarudi na mi nakaa hivi tu nashindwa nitafanya nini.
Na kuambia kwanza hiyo uso yako saizi ikipika nini itakuwa flowers, hata sio madoadoa, itakuwa flowers kwa sababu zitakuwa zinakukula, utajikuna, utabadilika, zitakutengenezea madoadoa, utapenda.
Mimi sasa Ulilala aje mama? Ulilala aje?
Sasa
Wewe Chepkirui Kimu, nilikuona Chepkirui Kimu, wewe ulikuwa unasema ati sijui ni nini, Waititu wako alikuja akakwambia blanketi imeanguka chini na upande hapa juu kama ni wewe. Ilikuona kwa comment section masaa
Utashukisha nani?
mtu ashuke chini. Chepkirui atapanda hapa juu kweli. Niliona, nilisoma comment yake kwa nini?
Mi siwezi shuka juu niko na nyege nyege zangu zinaniambia nikae hapa.
Kwa video. Chepkirui ni wewe. Ni wewe ulikuwa, hebu panda hapa juu tuelezee zaidi
Nani?
Shukisha, shukisha hawa majirani wako hapa juu, hawa wa kwanza wenye walitangulia kuingia washuke, hawa majirani zako hawa.
kwa sababu oh, okay.
Wewe Lydia nyamaza, Lydia unyamaze.
Hebu Chepkirui panda hapa juu tuelezee zaidi. Hatuwezi kujijazia ati mbona Waititu walikuambia blanketi imeanguka, na upande hapa juu tuambie hiyo story. Okay. Amekubali. Call me last. Shuka chini tunataka mshene. Si ni watu wa mshene. But hii mshene hii nayo ni therapy. Hii mshene inakuanga therapy. Wewe madam, hebu urudi kwa ofisi mapema, hata ukatwe hiyo pesa ya siku mbili. Wa nini itakuumiza?
Hata nikikatwa wiki mzima siwezi kulala kwa hiyo nyumba tena.
nitamwambia.
Kwanza mimi mwenyewe najikuna kuna hapa, kwani yani ninaogopa kwa sababu hizo vitu bado hizo vitu zikikula ni vibaya.
Unaona kale kakitu unometa kanso nakali kesese. Onye gagukurumana kiuko.
Anyway, watu wa tap tap screen, kuna mshahara ingine hapa.
Niko na ukabila.
Magocha koteba egento eke ekenene iga iga.
We Emi, we nyamaza na hiyo lugha. Wacha kutuletea ukisii hapa. Wacha kuharibu show. Anyway, Chepkurui, mambo mambo,
Poa mama, uko aje?
niko poa. We, hiyo ni comment yako, ni comment yako nilisoma kwa videos.
Poa, uko aje?
Niko poa, ilikuwa ni comment yako
Eh, si ni ukweli.
Imagine tap screen, imagine screen imehang.
Eh,
ya nani? Hebu tap tap screen.
unajua Lucky mom, unajua mi ulala na katoto kwa ka 12 years ni mlemavu. Sasa anapewangwa dawa. Hiyo hiyo dawa anapewangwa in shift. Kuna time ya Waititu na Waiguru. Na mi ulala na yeye. Eh, sasa wanakujanga tu. Ah, mi kitambo walikuwa wanabishanga wakapata nalala kama ng'ombe. Siku hizi wanaingia tu. Nasikia tu ananiamsha, "Suzanne, pick your blanket." Siku moja wakinipata nikinyonga sijui nitasema nini.
Hivyo unanyonganga Gai, watu ni wachawi huku nje.
Eh, mimi lazima nijibake. Lazima. Hiyo naye lazima.
I swear lazima.
Guy,
Lazima watu wasikie vizuri mama.
Eh, lazima.
ngoja. Kwani situation iko aje? How bad is the situation? How bad is the situation at home?
Situation ni
Mwaka mpya na kunyonga.
Guy,
maybe nilikuwa nimezoea mrija nikiwa Kenya. Sasa heri tu nizoee kunyonga.
na sasa unasukuma mtoto ukimweka wapi kiasi?
Lakini si kubwa leo. Ati na huyo mtoto one room. Asa Maria, unajua mtoto ni si mwenda wazimu, ako na CP then haongei atembei, ni kiwete na ni mwenda wazimu I think. Ako tu yani kazi yake ni kutambaa hivyo.
Sasa Sasa unafanyanga hizo upuzi ukiwa na huyo mtoto kwa kitanda juu aonge?
Si analala kwa baby cot yake.
Oh, nilifikiria mnalala na yeye kwa kitanda moja. Kwa hivyo sasa Jadongo anakuja.
Vitanda mimi niko
Oh.
niko na kitanda yangu na yeye ako na baby cot yake. Juu ni mtoto anaweza tambaa usiku kaa 12 years I think.
So nilikuwa nadhani mnalala na yeye kitanda moja, ndio unaona nilikuwa nauliza.
Hadi unajua
So Jadongo akiona blanketi yako iko chini anakuambia madam imeanguka chini. Ah, uko naye. Huyo
hadi unajua nilikuwa nalalanga bila nguo. Siku hizi wakaninunulia. Wa-
ona watu wana maswali comment section, akili imechafuka kila mahali kumbe.
Unanyonga hadi unatetemeka.
Ona Baba Riz, nimenyonga sahi ya kwanza,
Na sasa na ukinyonga unasikianga aje wakati unanyonga? Unajua hatujawahi jua utamu wa kunyonga.
tangoja ya pili.
Hebu niambie niende kujaribu.
Acha niwaambie basi story ya kunyonga.
Guy,
Kunyonga. Nishawahi taka kwenda kuosha kasusu. Unaona kwa hiyo tapu unafungulia hivi maji alafu ikakuwa ni moto.
Guy, watu wako na maneno hapa.
Ikakuwa ni moto, ikakuwa ni moto.
Guy, lakini watu si wako na maneno. Unalala mwa Mwarabu bila nguo uwa. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
Aki, ukweli hadi unajua hata kulala bila nguo. Vile mi nasikianga stori za hii TikTok na vile nalala kama ng'ombe. Siku ingine watu washahama wakaniacha. We, lakini kwa Mwarabu pia ni kama hiyo tu, hiyo tu ukitaka kunyonga na kudinyana mindset yako ukiweka akili utauawa, utafanyiwa nini?
Na watu
Acha tu nilale kama kwetu, hata kama siwaamini yes, but bora nimeomba.
Hebu watu wa tap tap screen, watu wa tap tap screen. Huyu naye ako na mshene ingine hapa. Naona SK amejoin. Kwani ulikuwa wapi? Sasa umejoin. Unaona SK atataka kupanda juu ya wewe. Ndio head girl wetu. So chapter 3.
Wa?
Na sasa tuache kusema tu ati sasa unajua ukikuwa addicted hiyo ni unajua by the way kunyonga ni spirit.
Eh?
As much as tutakuwa unacheka kidogo lakini hiyo ni spirit. Unajua hiyo ni spirit na hiyo spirit haiwezi kukuacha kwa urahisi.
Hapana.
Haya.
Unaona? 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 Like mam, kunyonga by the way iko na effects but to me sinyongangi kila siku. Ile time niko karibu karibu kuanza period na hiyo time namalizia ndo hey, aki nasikianga tu kuwekwa wa kwanza ile yenye iko na veins nasema tu ai suru acha ninyonge.
Wacha sikia vile Mama Dylan anasema, mimi nilijinyonga siku moja nikaona nitakuwa mjinga nikaacha. Yaani najiita babe. Si watu wako na maneno haki. Ah, ah, utakuwa mjinga. Hiyo ni spirit.
Lakini kunyonga Gulf ni normal. Eh, it's a spirit by the way.
Ati
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kemea hiyo spirit.
Tutanyonga tu sisi, tutatubu.
Mimi nanyonga kila siku na miguu.
Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mungu na ndogo. Acha tu tunyonge juu hata Mungu anajua tumeenda kutafuta riziki kwa Wayahudi. Ukilala na mabwana za watu unatolewa sehemu yako ya siri, wanakula wanapika. Sasa
But wacha sasa nikuambie, unajua wacha tuambiane tu ukweli saa zingine.
acha tu tunyonge.
Unajua hiyo mambo na kunyonga itakufanya ukue fukara.
Sijui ama wewe uko tajiri umesave sana.
Acha hata fukara, acha hata fukara. Niko na beshte yangu ali home, anataka kwenda kuoleka, alikuwa anataka kwenda kuoleka. Sasa akaenda tu miezi 2, ati alidinyana na huyu mtu once na akaboeka juu ya kunyonga. Saizi msichana ako Saudi, alirudi hajaoleka juu ana feelings, atasaidika aje?
Akemee hiyo spirit. Kwa sababu nakwambia hiyo kitu unajua, by the way, wacha tuambiane tu ukweli, hiyo mambo na kunyonga nyonga unaanza kufirisika. Unajua ni kama unatupa baraka zako kivyako. Kwa sababu mimi na imagine kama ukinyonga nyonga na kumwaga bado hiyo ni kuua, unaua, unaua, unatafutia nani basi next? Ni spirit unafaa kukemea na uchange mindset. Na utaacha kunyonga, imagine. Wacha tuseme kuna mtu amesema ati ni vizuri kunyonga kushinda kulala na bosi wako. Hata usifikirie kulala na bosi wako kwa sababu wewe ni kama kaburi itakuwa imekuita. Saa zingine kuna watu wanatakanga kukufa, kaburi bado iko wazi. Ukifikiria story ya kulala na bosi wako, wewe jua tu ni kaburi na kuita. Hiyo hata usifikirie.
Aishindwe. Tuache mambo na kaburi na boss.
Usifikirie.
Tuongelee stori zingine. Kama uko Gulf popote lazima tu tunyonge tuta. Acha nikwambie Lucky Mama, tutaomba na Mungu atatusamea dhambi zetu. Tunyonge lakini tusinyonge sana.
Sasa nipandishe, nimesikia
Tunyonge mara moja kwa mwezi.
gai mtu anasema nyonga nyonga hadi uanguke kwa vyombo. Ngoja, Francis Rita alipanda hapa juu na ako home na hajaongea. Hebu ongea ndio ushuke. Francis Rita, baba. Gai, watu wako na maneno hapa. Nataka kupandisha watu. Mambo?
Poa sana. Kwaje?
Kwani ulienda tuko poa. Kwani ulienda home ukanyamaza ama umerudi Saudi?
Nimebakisha siku 2 nirudi tena.
Gai, unarudi?
Eh.
Oh, unarudi kwa bosi wako tu?
Huyo wachana na yeye. Alikuwa amenitumia message akaniambia mtoto ananimiss.
Oh, umepata mahali pa kuenda?
Eh, nishapata.
Lakini acha nishuke, nimepata boyfriend yangu ndo huyu hapa, na nilimwambia niko Nairobi nauza kuma. Acha nishuke na kuja.
Oi. Aya, ngoja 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 niulizie. Mumesikia hizo story? Chepkuria kuna mambo yake hapa, ndio maana nimemleta hapa juu. Nilisoma comment yake ikanishtua. So wacha nikuulize Francis Rita. Francis Rita ni mtu wetu wa Mshene na ameenda home.
Eh,
So mama, ulipewa re-entry exit visa ama ulipewa final exit?
nilipewa final.
Okay, hebu tuambie process ya kurudi tena, kwa sababu hujakaa nyumbani hata miezi 2, hata mwezi imeisha kweli?
Eh, si nilikuja November.
Kwa hivyo umemaliza miezi 2.
Eh, nilikuja November date 20, ilikuwa ni 28.
Hebu
Eh.
sawa basi, hebu ambia wale watu wenye yani imekuwaje rahisi, unarudi haraka aje, at least wale wenye wamerudi na final exit wajue vile wakirudi itakuwaje. Hapo ndio tunataka tu tuambie.
Sa mwenye anataka kurudi the same house ama different house?
Ni different house juu wewe uko na final exit, like imekukalia aje, umelipa pesa ngapi, imekuwaje, ama unarudishwa free? Na hapo ninataka utuambie. Watu wa tap screen, by the way, watu wa tap screen, you share the video. Itaweza saidia mtu mwingine mahali.
Mi kitu yenye nililipa ni medical dogo. Hizo zingine hakuna kitu nililipa. And
Yo, nani anaitwa?
then mimi ile time nilifanyiwa interview nikasema niko ex, nilienda kama nimechukuliwa, hata sikulala hiyo siku. So ukienda pale ukifanya interview useme uko ex na uko na experience ya miaka gapi, utakuwa mbele sana.
Na good conduct nayo.
Mtu anachukuliwa
Hebu watu wa tap screen na waulizia maswali kwa Francis Rita. Watu wa tap screen, mshare video.
anachukuliwa haraka sana.
Mshare video. Mimi nimechoka kuwatengenezea video short short. At least mtu akikuja mwenye ako na experience anapitia hiyo stage namleta na anamuuliza maswali, pia nyinyi mnasaidika. So watu wa tap screen na mshare video. Hebu niambie mama, interview ulifanyia wapi?
Eh.
Interview ulifanyia wapi?
Mimi nilirudi na tu na ile agent nilikujaga nayo, so nilifanyiaga tu huku Nairobi.
Eh.
Eh.
Ulifanya ile interview ya kusema I'm Francis Rita? Hebu tuambie.
Yeah, hiyo hiyo.
Unafanya hiyo bila kuangalia. I'm Francis Rita, I'm Christian, I have two children hivyo.
Bila video ama ya audio?
Audio. Unaweka ka kitu hapa kwa t-shirt, unaongea. Wanakuchukua video.
Wao wanakuchukua video, boss anaona, ama wakichukua hiyo video wanaiweka mahali wanatafutia watu kazi kwa poto.
Sasa mimi nilichukua hiyo video, mahali natafutiwa hiyo platform wakaeka hapo. Usikii sikulala hiyo siku. Hata nilipigiwa na nani? Huyu shosho namwitanga shosho juu ni shosho yangu. Siwezaki kumuita agent. Akaniambia nishachukuliwa. Nagojewa ndege nini December ishe, maybe January hapo nitaenda. Unaona nimebakisha siku.
Umebakisha siku 2 ndio uende.
Unaenda direct.
Naenda direct.
Sasa Emi unakuuliza kitu moja. Huyu ati anaenda direct direct like yeye ni alifanya hiyo video hiyo interview kwa ofisi na akapata tajiri.
Yani nilirudi like kama mtu mpya, kama mko mgeni sasa.
In short
Nilianzia process hivyo. Kitu yenye sikufanya si Eh?
in short ukiwa ex In short ukiwa ex hauendi training. Hiyo ni question nyingine nauliza.
Hauendi training, hauendi training.
Hapana, huwezi enda shule ukiwa ex, huendi shule.
Na kuna kitu unapewa karatasi usaini. Usisaini hii ya kuenda mara moja, usaini ni uko ex. Kuna karatasi unapewa usaini.
Hebu watu wa tap tap screen. Tap tap screen, I think hiyo itasaidia watu kwa sababu saa hizi kuna hiyo medical ndogo ilikukosti pesa ngapi?
Nilikosti 300.
Haya, mi nakuulizia maswali kwa sababu kuna watu wako ni ma ex, mtu anaambiwa leteni sijui 50K sijui ngapi. Unajua, ndio nataka watu
Ah, medical ndogo.
Kuna
wafunguke macho.
mwingine aliambiwa atoe 3K. Medical ndogo.
Hapana, medical ndogo nilikost 300. Good conduct nikacost 4K. Yeah. Toka hapo sijaitoa pesa ingine.
Watu wa tap screen basi, kwa sababu niliona hiyo kitu imepatia watu wasiwasi.
Good conduct, good conduct, good conduct kushika, good conduct kushika ni 1,200 na kupush 500, zote zinakuja 17.
Eh?
Huyo na yeye alikukula kwa good conduct.
Lakini pia huwezi pinga sana kwa sababu you use money to get money, lakini hiyo yake ilikuwa afadhali. Like hiyo ni kidogo, anaenda kutafuta pesa. Alafu mshahara unaambiwa aje kama ex unaenda kulipwa pesa ngapi? Ama wajasema?
Ni 1,000. Hapo karatasi imeandikwa X ni 1,000.
Hebu watu wa tap tap screen, yaani nawaulizia maswali kubwa kubwa na hata hamtaki kutap screen. Hebu tap na mshare because najua kuna watu walirudi, yani sasa mtu anashindwa unaanzia wapi? Ni wapi unaanzia? Yeye alirudi kwa agent wake. Kama ulikuwa na uhusiano mzuri na agent wako, rudi kwa agent wako, atakusaidia kwa sababu niliona kuna wenye wanarudisha, kuna wenye wana announce wanasema kama we ni ex kuja, sikulipishi chochote, kwa sababu wanajua watapewa nini mzuri, wanalipwa vizuri kwa sababu wewe ni ex, wewe utaenda kutafuta zako mbele. So walikuuliza mambo na exit ulipeana mahali popote, umeonyeshana hiyo exit yako?
Nini? Kitu yenye niliitishwa ni document zenye niliendaga nazo kitambo. Yeah.
Mi exit yangu ilikuwa kwa nini? Mi exit yangu ilikuwa kwa passport.
At least
Mimi gamba yangu ndio nilikuwaga nimeweka kwa passport.
So at least we are getting some information.
Exit yangu ilitumwa na simu. Yeah.
Hata exit hata usipopewa iko kwa system. Ukienda pale wakipeana information yako ya kitambo wataona you stayed in hiyo information yako ukipeana ikijazwa, wakienda labor office ya Kenya wataona you went for 2 years, umefanya kama wewe ulifanya for 3 years, like wanaona history yako ya kufanya kazi hapo ilikuwa aje.
Yeah.
Unaona, ndio upewe visa. Inakuwa rahisi sana wewe kupata visa kwa sababu ni kama ulifuata sheria vizuri.
Reke kidogo.
Yeah. Sijui kama kuna mtu ako na question hapa anawauliza.
Eh?
Aulize question because tuko karibu kumaliza.
Mi unadhani nimefurahi aje?
Umefurahi sana?
Nikuuliza.
Unaweza tufungulia kamera udance tuone vile umefurahi.
Hiyo nayo ni noma, haina comeback.
Nakwambia, unajua kuna watu wamehangaika, mtu anataka kurudi. Ulipewaje final exit? Yeye alimaliza, by the way, alimaliza 3 years. Alimaliza 3 years, by the way.
Nilimaliza 3 years.
Na huyu ni wewe mwenye alikuwa anapewanga wifi na bosi wake for one hour. Na akakwamilia tena, akakatalia supu vile na wakatazanga mambo ya supu.
30 minutes.
Lakini alitengeneza, it was worth it. Alipewa final exit. So anarudi tena.
Na kutoka hapo nikatupwa kwa sister yake. Hiyo ndio iliniuzia uoga. Haki nakumbukaga nasikia kama nitatetemeka. Guy,
Nakwambia I wish hata ungeenda sasa uambie sasa unaenda kwa boss direct. Nimeona watu wakirudi wanaendanga house to house, lakini house to house nasikia mshahara yao ni kidogo. Sijui mtuambie Emi, nyinyi ndio mnajua.
Hakuna kitu kama hiyo. Ukiwa ex mshahara unatoshana.
Na ukiwa mgeni
Mnadanganywa. Hakuna, ukiwa mgeni ni 900 kawaida, lakini ukiwa ex mshahara ni ule ule. Hakuna mahali umechange.
Wewe unasema hivyo na watu wanasema wanapewa sijui watu wa mara wanalipwa 80.
nimepewa aje final exit?
Sasa ni nini wanakudanganya? Si mimi niko house to house, si mimi niko kwa kampuni na najua vile tunalipwa na fresha vile zinalipwa.
Hebu wale watu wenye walikuwa wanasema wanalipwa 850 waseme comment section mmoja apande tuone.
850 ni 850 nasikia kuna company, sijui hiyo company inaitwa aje, wanalipwa 850 fresher.
Uongo. Mimi nafanya house to house.
Unaona hawa wenye wamekuja last year, sijui kuanzia mwezi wa 8 I think, lakini ex wanalipwa 1000, lakini sisi kwa hizi ofisi zetu hizi zote fresher zinalipwa 900 kawaida.
Mimi nafanya house to house na mshahara ni 9.
Sisi kunalingana na kazi yako, hiyo mshahara siasi nikasema ni gani, kunalingana na kazi yako. Hata kama tuko kwa ofisi mshahara tutoshanangi sisi wote. Sisi maex, unakuwa ex na kunalingana na kazi yenye unafanya, nyumba yenye umeenda. Sasa tuseme kama mtu umeenda kama ni caregiver, unaona mshahara ni different. Ukiwa ex ukiongezewa na hiyo unaona zitakuwa ngapi? Na kuna mwenye anakuwa ex na anaenda tu cleaning, hiyo mshahara nayo ni tofauti nayo, itoshanangi na fresher ni tofauti. Sasa kila kitu ofisi kama hii ofisi yetu kila kitu kiko tofauti by the way.
Ya, kuna watu wanasema kuna demu alikuwa hapa clinic anasema wanakatwa 200 za food so wanalipwa 700.
Sasa hiyo ofisi
Ndio nilikuwa nataka kusema wenye wanalipwa hiyo 850 ama 750 wakuje hapa watuambie. Juu mimi naonanga saa zingine mtu ananiandikia message mrefu anasema sisi tuko kwa kampuni la Kumam tunalipwa 850, tunalipwa 750. So nashindwa kwani kampuni ni tofauti kwa sababu nyinyi mnaenda kufanya the same work kama wengine.
Sisi tunapewa food, tunapewa ukiwa kwa ofisi unapewa mchele, lunch na kuku, jioni kuku na soloba, alafu asubuhi hiyo asubuhi tuseme tukiwa kwa ofisi kubwa tunakunywanga strongi, maji iko kila kitu iko, hata maji ya kuoga ni sukari tu unanunua na sukari ni 5 real. Haya, tukiwa kwa hiyo ofisi ndogo sasa, tuseme kama kuna ofisi yenye nilipiwa transfer sasa hapa Alikasimu karibu na Maka, hiyo nayo kwa hiyo ofisi, tukirudi kwa ofisi asubuhi tunapewa maziwa, unawekewa maziwa kijiko 2, unawekewa sukari kijiko 2, unawekewa majani. Tunaenda Wakenya tuko na rumu yetu, Waganda rumu yao na chagi yetu na vitanda yetu. Tunachemsha maji, tunakunywa chai. Kubusi tunapewa mbili mbili kila mtu. Haya, lunch tunakula mchele na viazi ama mchele na kuku Friday. Jioni kubusi na nini na solo pa kawaida na unashiba hata umalizi. Hivyo kuna depend, kuna ofisi ni hiyo moja tu imetuharibia jina. Kuna ofisi moja nikusahau, nimesahau jina. Ni moja, sio ofisi mbili, moja. Hiyo moja. Na nilisikia sijui kwa imefanyiwa sijui nini.
Mtu anasema inalingana na kampuni. Mtu anasema inalingana na kampuni kwa sababu mimi nisikia watu wa sijui ni wa Mahara ama ni watu wa gani wanalipwa 850 ama ni Alimawali
Ni ofisi moja iko hapa Saudi ama nani nikikumbuka jina nitakutext nikuambie ni gani. Ni ofisi moja kwa hizi ofisi tuko nazo hapa. Hiyo moja ndio inalipa 850.
ndio wanalipa watu kidogo.
Oh. Anyway guys, mshahara imekuwa sawa. Mimi hamwezi niibia masaa yangu hata kidogo. 2 hours zimeisha. Guy, hii mshahara inasukuma masaa aje haraka haraka. Anyway,
Ukuje kuongeza masaa ikuwe hata 3 hours by the way.
oi. Nikipata nafasi guys, by the way bado nauza mchele yangu. Na unajua nakujanga na maliza show hata sitangazi mchele yangu bado. Anyway, bado nauza mchele na sukari. Nauza ile mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi grade 1 yenye iko na harufu poa. Najua shule zimefunguliwa, kama unataka kupromote familia yako, chukua namba yangu kwa screen 0727846930. And then pia nabukianga watu ndege. Najua kuna watu walikuwa wamekaa December kwa maofisi.
Unauzia wapi?
Eh?
Unauzia wapi?
Nauzia TZ but huwa na supply na deliver TZ na Kenya. So kama mtu anahitaji anafanya order tu inakufikia tu. Na pia kama unataka kubukiwa ticket
Kama ona sasa itafika kwetu Nyamira.
Nyamira, kwani si hata mamangu anakaa Nyamira. Yes, anapatanga hiyo mchele. Inafika Nyamira vizuri sana.
Sawa,
Yes, na anasema niko Ngong nataka rice.
hivyo sitakuulizia maswali hapo, nitakuulizia nyuma.
Uko Ngong unachukua kwa ofisi ya Ena Coach. Kama uko Ngong yes, na chukua namba yangu kwa screen 0727846930, alafu utaniambia ufanye hiyo order. Na pia kama unataka kubukiwa ndege, najua kuna watu wamekaa kwa maofisi juu tickets zilikuwa expensive. I think from this week naona kama ziko affordable, you can afford. Na ulikuwa unaogopa unangoja ishuke chini, zimeshuka. Kama unataka kubukiwa tickets, reach out to me uniambie like mom, niangalilie cheapest flight back home, nitakusaidia kubook. Baadaye huwa sicharge watu, hiyo ndio kitu nafanya tu for free. Like nataka tu someone I feel good, hata kama ulikuwa mmoja.
Sasa unatuambia mambo na ndege na tuko na ndege hapa, tujafika karibu ya kubuku ndege, we unatuumiza.
Wewe endelea kusema hivyo, endelea kusema hivyo kwa sababu kuna watu wako kwa ofisi wamekwama, waliambiwa wajilipie ticket na hawajui vile watalipa. Mimi ndio najua vile watu wanalianga. Mtu anasema, alafu kuna watu wanakuja, ngoja kwanza vile umesema hivyo. Kuna watu wanakujanga kwa inbox yangu wanasema, like mama wake nitafutie ndege ya 20K. Hapana. Ndege mimi nitakuonyesha vile zinaonekana hizo prices. Ndege sio mimi ninatafuta zina, yani ni kitu iko automatic imewekwa pale. Kama uko ready kulipa unalipa. Inahitaji uwe uko na passport yako karibu na pesa. So ikifika time ya kulipa ndege ni saa hiyo, usiniulize ati like mama niangalie ndege sijui ya May. Ndege ina change 10 times ama 20 times in one hour. So ina depend uko na bahati gani wakati unabukiwa ndege. So mtu akisema like mama nitafutie ya 10K, nitafutie ya 20K, inakuanga hizo prices zenye ziko hapo ni za hiyo masaa.
Oh,
So inaenda na masaa, ndege nayo inaenda na masaa. Na wakiona kama watu ni wengi, inaendelea kushoot.
inaenda na masaa.
Tena wakiona unarudia kuangalia the same ticket twice, wanakuongezea price. So wanaona ni kama unataka. So ina depend ni bahati yako. Saa zingine unaweza enda kuangalia upate next hour imeshuka. So ni kubahatisha tu nayo ndege. How much kwa 25 kg? Huwa sisemangi prices nikiwa live juu ya scammers. Kama mtu anahitaji mchele, unahitaji sukari, chukua namba yangu 0727846930 ukuje kwa inbox tuongee and then I'll do the delivery. So guys, Mungu awabariki. Wacha tuone kama huyo Grace atarudishwa kesho kwa ofisi. Asiporudishwa, I'm going to make a follow up. We are not giving up because our aim is to make this world a better place for everyone. Na wale watu wenye walikuwa wanasema hawezi download videos zangu, enda Facebook, you can save them from Facebook because nimejaribu kutengeneza imekataa. Nimebukiwa ya 30 kg special.
Kesho soni ya saa ngapi?
Inakuanga jioni, evening hours. Juu siku hizi huwa naendanga kazi asubuhi. Na ule wa pesa akoje?
Oh.
Huyo wa pesa, oh, huyo wa pesa. Si msichana, Emi, si ulikuwa hapa huyo msichana akisema analipwa pesa cash?
Eh.
Sasa mlikuwa hapa. Huyo msichana kama ulikuwa hapa alisema amekaa Saudi Arabia miezi ngapi?
Alisema kwa ile nyumba amekaa miezi 5.
Amekaa kwa miezi 5 tangu aingie Saudi Arabia, si ndio?
Mm.
Na saa hizi vile alikuja kwa inbox yangu aliniambia amekaa miezi 8 Saudi Arabia.
Alikuwa amesema tatu pale kwenye sijui ni wapi.
Ndiye akakuja hapo.
Na akakuja hapo kule kwenye kulikufwa sijui ni kukufwa. Alafu ndiye akakuja hapo.
So I'm going to do a follow up on her case. Nimekuwa busy lakini lazima nitafuatilia juu alinipea namba ya Bosi wake. Mimi nilikuwa nimesikia amesema ati amekaa 5 months ndio nikashinda.
Mm.
Sasa si ulisema ulikuwa 5 months, basi mimi nilikosa hiyo first part.
Kwa mkufi ni 3 months.
I'm going to try
Alafu 5 months ya new house.
New house. Lakini si alirudishwa tena the original place kwa mama ya boss.
Eh, sijui.
Ako kwa mama ya boss yake.
Eh. Hiyo yote ni nane.
Nitafuatilia by the way because nimekuwa busy. Na wale watu wenye wanafikiria ati mkituma message si respond, huwa nakuanga busy lakini huwa najaribu. Lakini ukiona sija respond rudia. Rudia tena, rudia tena mpaka uone umesaidika. Mtu akichoka hivyo ameshapata msaada. Because nashughulikia watu wengi sasa inabidi pia anajikakamua. But I'm going to do a follow up on her case. Maybe kesho. Yeah. Huyo anasema hizi ni Almawaridi ni 850 na niko na hiyo company Almawaridi ndio wanalipa. Okay guys, tuonane kesho jioni, maybe naweza sasa saa 9 ama saa 12. I think hii ya 6 inakuwa poa. Nilikuwa nataka kuona vile ni gani inaenda vizuri, but naona kama hii ya 6 inaenda vizuri. Najua lakini watu wengine wanapika. Tuonane kesho. Nimeshukuru sana for your time. Bye.
Okay, goodbye.
Goodbye dear. Inakataa kutoka bana.